Nyerere. Kimvua mvua mchana mchana kalipiga kidogo hapa, kwa hiyo hali imekuwa nzuri kidogo, si joto kama lile ambalo limekuwepo katika kipindi kifupi cha nyuma hapo, na kaubaridi kidogo kwa mbali hivi sasa. Na viongozi wako tayari pale kwa ajili ya kumkaribisha makamu wa rais Kamala Harris. Wako wengine pia ambao hawakuonana kwa muda mrefu, wakiweza kuonana nao wanakumbatiana kuweza kukumbushana, hey, ili tumekutana na leo. Umeona hiyo. Lakini nikwambie tu kwamba baada ya hapa atakwenda kule Zambia, napo atafanya ziara ya siku mbili akiwa huko nchini Zambia. Naam, makamu wa rais Dr. Philip Mpango yuko tayari kabisa kuweza kumlaki mgeni wake Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani huyo, akiwa ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo katika historia ya Marekani, lakini anakuwa ni makamu wa rais wa 49 wa taifa hilo la Marekani. Tumekuwa na historia kweli kweli. Mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais katika historia ya Marekani anakuja hapa nchini Tanzania kukutana na kiongozi mwingine wa juu kabisa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke wa kwanza pia katika historia ya Tanzania kushika wadhifa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao sasa tunasherehekea miaka miwili ya mafanikio ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli ametuongoza kwa ustadi mzuri kabisa katika kipindi hicho cha miaka miwili mpaka hivi sasa tukiwa tunasherehekea mafanikio mbalimbali katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa pamoja na kiutamaduni, ambayo kwa kweli tunapaswa kujivunia mafanikio haya makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi hiki kifupi cha miaka miwili. Bado mambo hayajakaa sawa, bila shaka mambo yanakuwa sawa huko. Yatapokuwa sawa tu, muda wote ule Kamala Harris ataweza kutoka na kukutana basi na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Naam, huyo mgeni wetu huyo akiongozana na mumewe wanatoka akiwa wanapungia mkono viongozi mbalimbali na Watanzania ambao wao wamekuja hapa kumlaki Kamala Harris. Anatoka kwa mara ya kwanza kabisa, anaingia akifika katika ardhi hii ya Tanzania. Naam, anasalimiana sasa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Karibu nyumbani, jisikie huko nyumbani Kamala Harris. Bila shaka atakuwa ni maneno ambayo Dr. Philip Mpango anamwambia Kamala Harris, karibu nyumbani. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, ya ukarimu, ambayo inamkaribisha mgeni na kumkarimu kweli kweli. Karibu sana. Naam, sasa anapata mashada ya maua. Mtoto huyo amempelekea Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, mashada ya maua na kuzungumza naye mawili matatu hivi. Sasa ni rasmi tunaweza kusema kwamba Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha wasili hapa nchini Tanzania. Anasalimiana basi na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax, na vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiweza kusalimiana naye basi hapo Viongozi hao mbalimbali anasalimiana nao na kutambulishwa kwake. Ni mtu anaonekana kama mwenye furaha kweli kweli, ambaye sasa ameingia katika ardhi ya Tanzania, na hii basi ni katika kuimarisha zaidi uhusiano baina ya mataifa haya mawili ya Tanzania pamoja na Marekani, ambayo imekuwa nayo katika kipindi kirefu zaidi, takriban miongo 6 hivi sasa toka pale walipoanza mahusiano ama uhusiano mwaka 1961. Kizungumza huyo na balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania, Right, wanazungumza mawili matatu. Bila shaka bado makamu wa rais wa Marekani akiwa pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ni anaonekana mwenye furaha, mtazamaji wa TBC, uso wake ukiwa umejaa tabasamu kweli kweli. Piga ngoma nao akimfurahia zaidi, kundi cha ngoma hicho kikiwa kinamfurahia zaidi na kumuonyesha utamaduni wa Kitanzania wa kucheza ngoma. Hebu nikupe burudani kidogo mtazamaji wa TBC uweze kuiona hiyo ya ngoma pamoja na Kamala Harris akiweza kushuhudia burudani hiyo akiwa na mumewe, akimuongozana naye mumewe, ambaye kwa kesho Kamala Harris atakuwa na mazungumzo na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia atapata futari. Kama unavyofahamu, basi hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pengine miongoni mwa topic ambazo wataweza kujadili viongozi hawa wawili katika mazungumzo yao, bila shaka yatahusisha masuala zima ya demokrasia, au ukuaji wa uchumi endelevu pamoja na jumuishi. Lakini si hayo tu, watazungumzia bila shaka watazungumzia masuala zima ya usalama wa chakula,